Asante sana Peter Wela maridadi hapa basi, ikiwa ni picha 50-50 ala finje finje, ama ukipenda hapa basi 50-50 title la horror cinema.
Here it is.
Na kwa hapa basi ni bila kupoteza wakati tunakuingilia moja kwa moja hadi sehemu moja kule hapa basi bila shaka pale upande wa Asia. Unaona? Tunakuingilia moja kwa moja hadi kule hasa bila shaka pale kupenda upande wa Asia. Kuna jamaa kwa jina lake hapa basi bila shaka pale kamera ukipenda Robert Hayes, na ambaye hapa basi bila shaka pale he is an American Special Forces retired commando, na ambaye alikuja kukombolewa ara za Nyawizi na kikosi fulani cha waasi na ambao hapa basi bila shaka pale wako na nia ya kung'oa serikali ya Tangola mamlakani.
Beyond the shore.
Ala, yeye aliwaambia wasije wakawa na wasiwasi. He's an American Special Forces retired commando. Amekuja kukombolewa kama mercenary. Unaona? Kwa hivyo aliambiwa asije kama hapa basi na wasiwasi yule gadhi mwanzo hapa basi huyu jamaa ni mercenary.
Only a fool would expect an assault on the island's most treacherous spot.
Ya, hakuna mtu anaweza tarajia tutaingilia hapo. Akawaambia hii ni kazi kidogo. It's a piece of cake. A walk in the park. Hey, wey.
One more thing you're
One more thing you are forgetting. Mimi nimekuja kufanya kazi nilipwe. Kwa hivyo mashilingi ya dhahabu. Tangora hapa basi kuna dhahabu mingi zaidi. Kwa hivyo jamaa wetu aliweza kusukuma hapa basi mashilingi ya dhahabu nizo hizo. Operation ni kuingia sehemu moja hapa basi upande wa Tangora, kuvamia kikosi cha wanajeshi wa serikali tawala na kisha kuingoa mamlakani mara moja. We, kwani hatuendi na wewe? Kuja kumuuliza kwani hapa basi hawaandamani pamoja, lakini alimwambia never, yeye hapa basi yeye anabakia ara zenye waizi. Kwa hivyo hapa basi ikawa ni star kama hiyo. Ikawa ni staili hapa basi bila shaka pale kama hiyo, jamaa wetu aingie kwenye operation shisha.
Get the gas.
Jina lake ni Robert Hayes. Charles Martin Smith tumpata kwenye ile sinema kwa jina la Brew. Alright. Wanajeshi amepatiwa watu. Lamona Rahmano utampata pia kwenye horror cinema na ni nyakati za usiku usiku. Kisha basi Ketong Ring utampata pia hapa basi bila shaka pale kwenye horror cinema. Dom Maguire, huyu Magere ako kwenye horror cinema bado na ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. La santa pose tena pose kibisha. Nyakati ni za usiku usiku, huko bado tukiandamana na introduction. Jamaa wetu aliweza kupatiwa kikosi mzima mzima, kikosi ambacho sasa hichi ni kikosi cha kwenda kung'oa serikali mamlakani. Kisha na maana ile serikali inanyanyasa watu sana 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 tena zaidi. Ilifika asubuhi wakiendelea kutambaa, na hapa ni hatari, kuna mpaka papa samaki wala watu, samaki wala watu. Ala, huyo akaamua kukunywa kamnyweso. Haya, unasikia serikali inasema watu wake waache kukunywa pombe na wewe unakuja kukunywa pombe haramu. Ah, ino ni podi podi. So kama ni podi podi, nani amesema ukunywe nguruwe? Ha?
Boatload of drunks on a lagoon full of
Nyinyi ndio wale watu nimepatiwa sasa wanajeshi. Ndio, sisi ni watu hatari. We are retired teachers. Guy, at retired teacher. Ndio, sisi ni walimu ambao wameretire. Hey. Cheki sasa mikobra. Naona ni mkobra bibi na mkobra bwana. Ziko ara zenye wizi zinataka kutafuta watoto. Why? Na jamaa wetu bado ni kwenye ruti za introduction Wagner walikuwa maproducer hapa basi bila shaka pale wa Oro Cinema. Waliweza kuchukua maposition, wanaamini hakuna mtu anaweza tarajiwa atapita ara zenye Charles Martin na akiwa director wa Oro Cinema kutoka mwanzo kama Oro Cinema na mwisho wa introduction. Lakini siniki zilihepa kumaanisha hapa kuna danger. Na jamaa wetu akaambia okay, retired teachers. Hivyo tulioru mono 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 mono. Sisi ni watu tunaogopa. Akatoa chocolate fulani ambayo ameishi kukula, lakini jamaa wetu kumulika akaona masoja wa serikali. Karash gai, nimeuawa venye nimefika, hata sijatumia bunduki. Wakaanza kumbe walipata hapa basi kikosi cha wanajeshi wa serikali kimewagojea mbaya mbovu. Kikosi cha wanajeshi wa serikali kimewagojea mbaya mbovu. Ai, kikosi cha waasi ni kurudi nyumba sasa. Robert Hayes hakuwa anatarajia wanaweza kuwa wamegojewa namna hiyo. Ili kibidi sasa aweze kuepa. Akachukua one of the golden coin. Sitatoka hivyo na kuepa. Kuna vita ingine hatuwezi tukaendelea kupigana hata kama mimi ni mercenary. Sasa ati huyo ndio mbaya kabisa na ndiye alikuwa amekombolewa. Walipigwa marisasi. Mnajaribu kugeuza serikali, mgeuza serikali ya nani? Eh? Ati retired teachers. Alala ya ye.
Just imagine unaenda vita kugeuza serikali, alafu unapatiwa retired teachers. Retired teachers ati ndio sasa watakusaidia kwenye hilo operation. Wa mpaka kale kamerekebu kake hapa basi kamepasuliwa. Sasa alafu mwenye aliwaleta wewe kukiharibika kumeharibika. Kukiharibika kumeharibika, wacha wenye wawe sisi liwodhi leo akahepa. We nogo unawezaje enda uniache? Lakini alishaenda, meli lilienda na hapa basi kamerekebu kake kameharibika. Lakini utastukia kumbe serikali nayo imekomboa masenari ambaye hapa basi is an American Special Forces retired commando vile vile, ambaye jina lake hapa basi bila shaka para ni nani? Peter Weller. Peter Weller. Peter Weller is an American Special Forces retired commando, lakini yeye ndiye ametrain kikosi cha wanajeshi wote hapa basi wa hapa upande wa Tangora. Yeye ndiye hapa basi ametengeneza defensive system yote ya upande wa Tangora. Sasa naye Robert hapa basi Robert Hayes, ai, merikebu yake hapa basi iliweza kuloa maji. Hapo ndipo Peter Weller alichukua RPG rocket propelled grenade ama ukipenda karbushta, lile meli lenye lilimwacha jamaa wetu hapa basi, kwanza likapatwa kulipuliwa. Wacha Robert Hayes aone hivyo Gai! Lakini wakati alicheki hapo upande wa chini aliona chocolate, akaona hii chocolate ilikuwa inakuliwa na Muamerika. It's an American stuff. Bado Robert Hayes anajaribu na anataka kuepa. Bado Robert Hayes anajaribu anataka kuepa. Punde si punde mamba wala watu. Sasa Robert Hayes akaona yeye amekufa, akaamua kutusi hawa watu ili akufe vizuri. Tingizia. Ni kuwatusi sasa. Tingizia hiyo. Tingizia. Elo sasa yeye ameona ni kukufa anakufa, so hakuna haja ya kushida akiongea vizuri na atakuliwa na wale samaki. Alright, alichukua karubushta. Lakini badala ya kumpata hapa basi akapata zile samaki. Cheki. Akapata zile samaki. Wa! Lakini ungeshindwa. Kwa nini asimripue amuue? Badala ya kumuua hapa basi anaripua zile samaki. Sasa Robert Hayes baada basi ya zile samaki kupatwa, pia yeye aliweza hapa basi bila shaka pale kujeruhiwa, yani kufaint kwa maji. Mwanzo alikuwa anaona kama ni yeye anapatwa. Sasa alichukuliwa akaletwa hospitalini. Jamaa wetu akaamuka akapata ako pale hospitalini. Ala. Lakini wakati alijipata ako hospitalini, kwanza akasikia ni kama hana mguu. Kisha kucheki hapa kuna mguu ya plastic. Akajua sasa yeye amevunjika mguu. Oh, mguu yangu. Lakini kumbe ile sio yake, ile mguu ya plastic sio yake. Ile mguu ya plastic ni ya Kimedero. Kimedero akachukua mguu wake na akachomoka. Hapo ndipo jamaa wetu alisense mguu yake. Oh, akasikia mguu iko. Ah, asifiwe Bwana Yesu. Mguu yangu iko Bwana. Ala. Naye hapa basi masenari hapo upande wa Tangora, Peter Weller, defensive system yote, security yote yenye iko hapa ni yeye amesaidia kutengeneza. Alikuja kuulizwa na mmoja kati ya wale majenerali, wakamuuliza kwa nini hujaua huyu mtu? Lakini akawaambia huyu jamaa tunaweza mtumia kama mercenary. Juu serikali ya Tangora inavamiwa sana na vikosi tofauti tofauti, tunaweza mtumia kama mercenary. Maybe tumlipe kama hapa basi 4000 pieces of gold coins.
Then when we don't need him, then we shoot him.
How much would this guy cost me?
4,000 ought to do it.
Yeah, 4000 pieces of gold coins zinaweza fanya kazi. Lakini wakadai wewe jina
Name?
Lee.
mimi ni mtu binadamu, wewe sema majina yako yote. Lakini Robert Hayes wakati alicheki nyuma alimuona Peter Weller, kumbe anamjua Peter Weller na Peter Weller ni rafiki yake, amefanya mission mingi sana. Okay, mimi ni mtu ambaye nilikuwa nimetumwa nikuja tafadhali kufanya kazi, lakini sikuwa na ubaya, nilikuwa ni katika harakati ya kutafuta uga. Tafadhali usiniue, mimi ni mtu mzuri.
Mean is a sniveling.
Ya, aka nikamtuka muoga, lakini tunaweza tumia yatufanyie kazi. Son of a bitch. Vavarai unafanya nini? Kumbe wanajuana. Hata hapa basi waliwacha kazi pamoja, walikuwa wanafanya kazi pamoja, kila kitu wamekuwa wakifanya pamoja, ni mabeshti venye hujaiona. Walikuwa Afghanistan pamoja.
What are you doing here?
Ni mabeshti venye hujawahi. What are you doing here? Akamwambia mimi baada ya kuretire nilikuja kutafuta kazi hapa. Akamwambia hata mimi lakini kikosi changu mimi naenda ati kuja kuvamia hii kampani. Kumbe nimepatiwa walimu. Just imagine walimu. Ati walimu. Hey! Mimi nimepatiwa kikosi cha retired teachers na kuambia venye tumeoneshwa moto. Retired teachers. Si ndio bwana? Tumegongwa baya bovu.
Three.
Kamwambia basi usijali, mimi ni mkuu wa wanajeshi hapa na hata nimeshakutafutia kazi.
Lakini badala amwambia atakuwa analipwa 4000, alimwambia 2000 gold coins.
Your life and all you do is whine about the pennies.
4,000, Jake.
2,500. You're stealing me blind.
Yeah, najua wakati unaniambia 2000 najua ni 4000. Saki mchezo.
Same thing, then we do whatever General Bosavi comes up with.
Robert Hayes jina lake la sinema ni Fichi. Hapa basi naye Peter Weller jina lake hapa basi bila shaka pale ni Jack. La, waliendelea kujadiliana na Peter Weller akamwambia Robert Hayes, usiwe na wasiwasi, mimi ndiye mkuu hapa. Chenye tutafanya ni kazi tu, nitakuulizia tuendelee kufanya kazi. We are retired men. Chenye tu tunatafuta hapa basi ni kazi. Kwa hivyo nitakuulizia kazi hapa basi kwa President. President Bosavi atakupatia kazi. Kamwambia basi usije ukawa na wasiwasi, President Bosavi atakupatia kazi. Na ni mabeshti. Mtazamaji, kuna kitu moja nataka ujue, hawa watu hawajajuania hapa, na ndio sababu Robert Hayes aliokoa maisha yake. Robert Hayes ndio sababu maisha yake iliokolewa na Peter Weller kutoka pale mwanzo mwanzo. Na alijua na Peter Weller, alijua huyu ni Peter Weller alijua huyu ni Robert Hayes kwa kukula ile chocolate. Mwanzo ameishi kukula ile chocolate hapa basi kwa maisha yake ni mabeshte. Sasa walikuja kuingilia mpaka State House. Chenye ambacho Peter Weller anataka president ampatie Robert Hayes kazi. Mwanzo hawa watu ni mabeshte venye hujawahi ona mtazamaji. Ni watu wameishi pamoja, wakakula pamoja, wakapata mamanzi pamoja, wakachezea hapa basi mishoni tofauti tofauti pamoja na kadhalika. Ni mabeshte, ni mabeshte design hapa basi ya mandugu. La, alright. Na ukicheki utaona kuna materrorists wanachomoka kwake hapa basi bila shaka pale yule President Bosavi. President Bosavi mwenyewe ndio huyo. La, alright.
Stand at attention, mister.
Yeah, stay attention, mister. Mimi ni mkuu wa wanajeshi ya rais. Sasa alimwambia President Bosavi, huyu jamaa hapa basi tunaweza tukampatia kazi. Mwanzo hiza mercenary. Alikuwa ametumwa na kikosi cha kimagaidi, but sasa tunaweza mtumia. Lakini President Bosavi hakumwamini Robert Hayes. Akamwambia Vavarai, usiona ati mimi ni kafupi, hebu angalia hii. Mimi ni hatari sana, nafanyaga mazoezi na mamba. Hii ni meno ya mamba. Mamba, kengangi, crocodile. Ilinikuaruza na mimi nikainyang'anya mkia. Kisha nikaingoa meno baada ya ingine. Nikaona ingine kama hii kwa saidongi yangu, ni venye tu siwezi kuonesha. Nilikuwa naua simba. Hii ni kukuonesha watu wengi sana wamejaribu kuniua. Kwa hivyo huenda wewe ni kutumwa umetumwa, na nataka uniambie nani amekutuma. Did Akentire sent you?
Would it help if I
Mimi naweza kuwasaidia mkitaka. Nakuuliza ni Akentire alikutuma?
paid you?
General, if you leave this interrogation...
Shut up!
Tumia.
Who paid you?
Akentire?
Colonel Singh.
Not Akantab.
Hukutumwa na Akentire, mimi sijui Akentire ni nani.
Don't know.
Lazima ni Akentire alikutuma.
Never heard of him.
Akamwambia mimi nilikuwa nimetumwa na Karan Singh, na Karan Singh mumemuua. Najua unajua Akentire.
Jog my...
Kama nakwambia ndugu yuki nigoge tena nitakasirika. Unaniita ndugu? Eh? Mimi mtu amewahi ua simba na crocodile. Unanitusi mimi president? Jack, kill him. Sasa Jack ni Peter Weller. Peter Weller akaambiwa kill him.
Shoot him.
Shoot him.
Look,
Mkubwa huyu jamaa tunaweza mtumia. I said shoot him here and now.
Then we can shoot him.
Why don't you shoot him, Jake? That's not a problem for you, is it?
Muue.
I'll take him downstairs.
Acha nikamuue huko chini.
Shoot him here. Now.
Nataka umuue saa hii na hapa. Sio huko chini. Okay mkubwa, venye tu umesema. Akachukua bunduki. Naelewa sasa wa ni mabeshte. Peter Weller hawezi akamuua nani? Hawezi akamuua jamaa wetu. Sasa alichora plan. Wai guy, mimi nasikia kukufa, nasikia kujikojolea. Tafadhali mzee. Hey. Akamhanda. Lakini president alisema namna gani? Shoot them both.
His brains out. Go ahead.
President akasema shoot them both. Mpaka Robert Hayes akamwambia, you know what man?
I think you've just been fired.
You have just been fired.
Shoot them both.
Shoot them both. Ua wote wawili, Sasa jamaa wetu alipiga risasi juu faster faster. Mwanzo sasa hapa basi president ameshajua hawa watu ni mabeshte. Kama ni kuuawa, wauawe wote wawili. Mwanzo president anamuogopa sana Akentire na atakage mchezo. Tutakuja kujua hapa basi Akentire ni nani. Jamaa wetu kaka kofia kando na sasa ni kuhepa mwanzo amri kutoka kwa rais. Imesemekana hapa basi hawa watu wote wawili waweza kuuawa. Mercenary from United States of America, American Special Forces Retired Commandos. Wauawe wote wawili. Robert Hayes na Peter Weller. Wauawe shesha. Cheki maneno. Peter Weller, Robert Hayes na Peter Weller wahepe shesha. Cheki maneno hapa ni kunoma mwanzo sasa ni kuhepa. Bavara tupita kibanda hii. Iliwa sasa Peter Weller anajua hii basement yote. Yo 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 yo. Kumejaa watu, kumejaa masoja. Ndio bibi ya Kaparo. Pia yeye ni mpishi. Walifunga mlango. Kufunga mlango wakatokelezea kuru upande mwingine na wako juu ya orofa hapa basi kwa ikuru. Cheki pale walipo. Robert Hayes akaona venye chini ni mbali. Bavarai. Unasikiaga hadithi ya wale watu waliruka kutoka juu mpaka chini mbali sana eh. Unakumbuka hiyo story eh? What happened after waliruka? Peter Weller akamwambia they died after kuruka walikufa.
He's the guy that was cornered by the Lima police on top of the train station. There's this truck full of ducks parked under him, so he jumped off the roof and he landed right on the truck.
He got away?
No, he was killed.
Walikufa. Lakini sasa hawana otherwise. Waishi wadedi. Lazima wahipe. Waruka disini kama hiyo hapa basi bila shaka pale kuingia kwa ile truck na kisha nayo ina maana mbio mbio sasa. Lakini sasa Peter Weller alianza kulalamika. Mwanzo kila wakati akipatana hapa basi bila shaka pale na huyo Robert Hayes inakuwaga ni taabu. Sasa alikuwa anafanya kazi mzuri sana hapa, alikuwa amepatiwa mamlaka, yeye ndiye ametengeneza security system yote yake President Bosavi. Lakini sasa ameingia kwa taabu, anawindwa kama mwizi. Lelelelele, na serikali yenyewe alikuwa anafanyia kazi hiyo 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 serikali ndio inamuwinda kama mwizi. Wafuatwe, President Bosavi anadai wafuatwe, wafuatwe yani. Vikosi vya wanajeshi vikatumwa hawa watu waweze kutafutwa wote wawili na waweze kutafutwa na waweze kupatikana na kisha hatimaye kupatikana waweze kuuawa. Robert Hayes na Peter Weller. Cheko maneno washalala. Peter Weller hapa basi bila shaka pale ni mbio mbio. Peter Weller hapa basi bila shaka pale ni mbio mbio, jamaa wetu Peter Weller wakiwa basi na Robert Hayes sasa ni kuwepa. Bahati ni kuwa Peter Weller anajua hii basement vizuri zaidi, yani anajua huku hapa basi kila pahali, na amekuwa mkuu wa wanajeshi kwa muda wa miaka kadha wa kadha hapa upande wa Tangora. Wanajeshi wanamuinamishia na wanampenda vizuri zaidi. La, isipokuwa ni venye ameamua kuokoa maisha yake Robert Hayes, mwanzo ni Mwamerika mwenzake, na hatimaye hapa basi wasehemu takanyagwa, na hatimaye hapa wewe wasehemu takufa vibaya, na hatimaye hapa basi bila shaka pale bado yeye ni mmoja kati ya watraini wa wanajeshi, amefunza hawa wanajeshi wote. Ashalala. Ikawa ndivyo hivyo hapa basi bila shaka para sasa hakuna kupoteza wakati.
Yeah.
Hakuna cha kupoteza wakati. Alikuja akapata ndege. Sasa usoja anamjua, mkubwa, mkubwa ni Soguo. Salala. Mkubwa ni Soguo, chukua lile ndege sasa ili wanataka kuhepa. Wahepe sasa. Salala, chukua lile ndege kabla wanajeshi hawajafika. Faster faster hapa basi bila shaka pale waweze kuhepa. Faster faster, chukua lile ndege sasa. Robert Hayes, Peter Weller wakaumeria. Kitambo wanajeshi waweze kufika, Robert Hayes na Peter Weller walikuwa tayari wameshatamboroka.
All right, so, what are we going to do next?
What do you mean, what are we going to do next?
Well, we got enough fuel for either Jakarta or
Ya, tuko na mafuta ya kutosha kwenda kila pahali, tutaenda wapi?
get us a job.
Lakini Peter Weller alimwambia mambo yako mimi sitaki. Every time I see you is trouble.
You going here? Are we going there? I mean, geez, I got a life of my own, you know.
Nataka kuishi peke yangu. Okay, to bet. Head or tails?
Have you been listening to me?
Akamwambia we have done this for 20 years.
In here now, call it.
Call it head or tails.
Hey, hey. Heads me.
Heads. Kucheki ni tails. Kwa hivyo tunaenda Singapore. Alikuwa anataka waende hapa basi upande wa Singapore, jamaa wetu hapa basi bila shaka pa Robert Hayes. Kwa hivyo waliandamana kuelekea ambako upande wa Singapore. Hivi ndivyo wao hubet. Hivi ndivyo wao wafanyaga mambo. Sasa walitembea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hivi hivi mtaani. Wakaamua siku moja hapa basi bila shaka pale kuelekea kukunywa kamnyweso kwa a night club hapo upande wa Singapore. Lakini punde si punde walipatana na kikosi cha wana CIA makosa. Na hawa watu zile makosa wameshafanya. Ukiona hawataki kwenda United States of America, wamesaidia waruguzi madawa za kulevya, wamefanya operation hapa basi bila shaka pale tofauti tofauti, walihepa kwa kazi za wanajeshi.
Yani wao wako na makosa mingi zaidi, hawawezi wakataka kurudi United States of America kwa sababu hapa basi wamefanya operation mingi sana baada ya kuchomoka upande wa Afghanistan na kuacha kazi wanajeshi. Alright. Kumbe baada ya kukamatwa na wana CIA waliweza kuitwa na moja kati ya vinara wa wana CIA ambaye anajulikana kama vile Martin Brew. Martin Brew mwenyewe ndio huyo.
Bitch tries to go up the middle 3 straight times.
Ya, kamwambia basi nimekuwa nikiwatafuta sana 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 tena zaidi. Leo hapa ni upande wa Singapore. Na wao walikuwa wameamua kuja kupolea sasa wawachane na story mingi. Lakini Martin Brew aliwaambia yeye kuna kazi anataka kuwapatia.
5 in the morning, Jack. What the hell do you want?
Well, actually, I'm pretty impressed to have you guys here. Kind of like the grand old men of this business, aren't you? Guys have done a lot of work over the years.
Ya, kuna kazi nataka kuwapatia.
Lerps, mercenary work in Angola.
Mmefanya kazi kama mercenary kule upande wa Angola.
Guys have done a lot. Some of it was actually legal.
Look, Sprue.
Mumehusika na ulaguzi wa masilaha, that one was illegal. Mmefanya operation mingi sana. You are wanted in United States of America. You should be court martialed mkiwa kama wanajeshi. Lakini sasa CIA inataka kuwapatia kazi. Na kazi yenye wana CIA wanataka kuwapatia ni mrudi upande wa Tangora, msaidie kiongozi wa waasi kule upande wa Tangora ambaye anajulikana kama vile Akentaya, mumsaidie kung'oa serikali ya President Bosavi mamlakani, kwa sababu President Bosavi amekataa kushirikiana na United States of America na anashirikiana na materrorist. Kama ni huko aturudi, huko aturudi.
You don't work for the CIA, huh?
Akaambia unataka hapa basi mfanyie kazi wana CIA. Peter Weller, unafikiria ufanyie wana CIA kazi? Yaani Robert Hayes. Kile kikosi chenye kilikuwa kimekomboa kilikuwa kimefandiwa na wana CIA. Martin Brew aliamua kuambia ukweli. Serikali ya President Bosavi imekataa kushirikiana na serikali ya United States of America. Ina support materrorist, haitaki kupatia serikali ya United States of America tenda, inajikaisha, iko upande wa materrorist. Na juu President Bosavi amekataa kufanya kazi na United States of America, tunataka kusaidia waasi wamng'oe mamlakani. Sisi kama Amerika tunataka kusaidia waasi wang'oe President Bosavi mamlakani. Hakuna makosa mingi yako nayo, makosa yake ni kukosa kushirikiana na serikali ya United States of America. Mbali na hivyo, ananyanyasa raia. Kwa hivyo sisi kama serikali ya United States of America, na sisi ndio superpower, na amekataa kushirikiana na sisi na kufanya kazi na sisi na kutupatia kazi ya kujenga barabara na kazi zingine kama hizo, tumeamua kusaidia waasi wamng'oe mamlakani. Juu waasi watatupatia kazi ya kujenga barabara na vitu zingine kama hizo. So CIA imeamua kuwalipa nyinyi $500,000 mwende msaidie Akentaya kung'oa President Bosavi mamlakani.
A good old American buck. But as for causes, there's something you die for. Consequently, not very high on our list of things to do.
Guys, who's talking about dying? Look, you find Akintar, you tell him I sent you. You radio whatever supplies you need, and when you're ready, you hit Bosavi.
You are missing the point. We go back to Tangara and we are dead.
Yeah, hatuwezi tukarudi upande wa Tangora. Tukirudi Tangora tutakufa, otherwise bye. Lakini waliambiwa namna gani?
Well, I'm afraid you left me no choice but to tell you, you have no choice.
You have no choice.
You guys have done a lot of illegal shit over the
Mumefanya makosa mingi zaidi and you are wanted by the United States of America, na wana CIA wako hapa, sisi ni kuwaweka, tutaweka tu ndani. Kwa hivyo mkubali hii kazi, tunawapatia 500,000, quarter a million each.
business, Jake.
Hii ni biashara.
So what's it going to be? Langley?
Muwekwe ndani ama kazi.
What's it pay?
$250,000 each.
$250,000 each. Alright, hii hiyo pesa imekuwa mingi. $500,000 Bas, otherwise hiyo kazi tumekubali. Walikubali ile kazi sasa. Ilibidi wakubali ile kazi. Kwa hivyo bila kupoteza wakati wakaamua kurudi upande wa Tangora. Kwa nini wa hapa ba serikali ya United States of America inataka kuwatumia? Kwa sababu wao ni mamasenari na already wako ara zenye wizi, na hapa basi mtu kama Peter Weller anajua stori zote kuhusu serikali ya Tangora. Alright. Sasa cheki venye huyu jamaa wetu alianguka. Alianguka vibaya. Robert Hayes alianguka vibaya zaidi. Salala. Hiyo ni signal basi za kuitana za kijeshi. Sasa Peter Weller wametumwa na CIA wakuja watafuta mtu kwa jina la Akentaya. Kwanza amekwama juu ya miti. Dodu we Peter Weller, nimekwama bwana. Wacha ujiga Vavarai. After kwenda Afghanistan, kwenda Vietnam, kupigana kwa Gulf War, unakuja Karash. Alianguka vibaya ololo yaye.
Ai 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 babarai. Nimekubali sasa nazeeka. Peter Weller akamwambia sio uzee, ni ujinga. Lazima ujue hapa basi ni wapi unakuja kuranda. Kitu kama parachute kama umesahau kutumia hapa basi itabidi uweze kutrain sana tena zaidi. Lakini mtazamaji, usije kasa wametumwa hapa kwa jango, hapa ni kwa msitu. Wakafahamishwa wakifika kwa msitu watapatana na kikosi cha waasi ambacho kinaongozwa na mzee ambaye anajulikana kama vile hapa basi Akentire. Waambie Akentire wao wametumwa na CIA zaidi kwanza Mr. Brew, na kisha washirikiane na Akentire wang'oe President Bosavi mamlakani, na kisha hatimaye hapa basi bila shaka pale watalipwa half a million. Alright. Walikuwa wamepatiwa ramani ama ukipenda mapa ya kuelekeza mpaka pale ambapo kikosi cha waasi kiliko. Mwanzo ni kikosi cha waasi ambacho kinataka kung'oa serikali yake President Bosavi mamlakani. Walitambaa tambaa basi, wakatambaa tambaa, Robert Hayes wakiwa na Peter Weller, wakitambaa na kutambaa na kutambaa. Yenyewe ilikuwa hapa basi watatembea kwa dakika kadha wa kadha, ilikuwa basi itabidi wataweza kuchukua dakika kadha wa kadha kitambo wafike kwenye territory kamili zake hapa basi yule Akentire ambaye ni kiongozi rasmi wa waasi, kiongozi wa waasi hapa upande wa Tangola. Maridadi. Waliendelea kutambaa hapa basi hawa wote wawili, they are American Special Forces or retired commandos. Hawa bishi wamejiuzuru kutoka kwa kazi na wakaanza maisha yao kivyao. Ala, kuna mawe kubwa kubwa ara zenye wizi huku wakivuka mito na wakipanda hapa basi milima na mabonde. Ashalala. Sasa Peter Weller alikuja kuvuka ara hizi na wamebeba chocolate. Kumbe hapa kuna ndovu inakaa kama jiwe. Haya, akakanyanga ndovu, anadhani ni jiwe. Cheki. Rrrr, ndio hiyo ndovu. Kanyanga ndovu, ndovu ilikuwa inaogelea ikaamuka. Peter Weller, maskini wa Mungu. Walala yaye. Sasa Robert Hayes alimchekea, kumbe hii ndovu mwenyewe alikuwa gara zenye wizi, alikuja kwa amekasirika zaidi. Kanyodoi, kanyodoi, ama magaya unanuka. Analeta shida sana kwa sababu hawa watu wamestua yule ndovu wake. Miata ganyeti, miata ganyeti dungani ai. Miata ganyeti kajima, miata ganyeti, miata ganyeti dungani ai. Kanyotoro nenyi. Chomo pina gaibarambozo dunde. Nyangik. Lakini kidogo alipatiwa kitu ili atulie. No. Ama kanywena. Hedu kitengi sidai. Esidai oleng. Esidai oleng do kitingi. Esidai oleng do kitingi ado digirano. Esidai oleng. Sasa yeye anaongea lugha yake hawaelewi lakini alibambika hapa basi kwa kukula ile chocolate. Alright. Asante. Alibambika sana kwa kula ile chocolate. Haya, nao walikuja sasa, ikafika nyakati za usiku, bado hawajafikia magaidi wake hapa basi bila shaka pale Akentire. Lakini punde si punde walisikia kakara kakara, wakajua basi kumekujua, na nilikuwa nimekuambia tu tusiakishe moto, lakini akamwambia hata wakikuja tumekuja kuwasaidia, unafaa kuanza kupiga saruti, wakituona tu hivi waanze kupiga saruti, ama unaona namna gani? Ah, hii ni kukaribishwa, tutakaribishwa vavara hii. Hawa watu wakifika hivi watakuja kwa wamebeba kitu kama vile mokimo, bebe ya hiyo vitu, watakuja wamebeba vitu mzuri mzuri, watupatie tukule. At least, at least. Punde si punde wakazingirwa. Hakuna ubaya, otherwise ni sisi. Kama mjuavyo tumetumwa tuje tuwasaidie nyinyi wanyoge, watu ambao hamjui vita, ili tuwatraini kisha tuwapeleke tukangoe mamlakani President Bosavi. Kwa hivyo iko wapi chakula? Chakula gani? Walifugwa. We, sisi tumetuma tukuje tuwasaidie. Msaidie nani?
Oh, shit.
Ng'ombe nyinyi. Unaona sasa? Yaani ng'ombe hii unatuita ng'ombe na sisi tumetuma tukuje tuwasaidie. Leta tukaue. We, nimesikia leta tukaue. Ni kina nani wanaenda kuuawa? Ni sisi. Kwani ni nani wengine wanaenda kuuawa? Ni sisi. Gaya ati sisi. Wanatuuliza nini sasa? Sasa wao walikuwa wanasema watafika hapo wakaribishwe, wapatiwe chapati, wapatiwe mokimo, wapatiwe mahindi ya kuchemshwa, waendelee hivyo, wapatiwe mokorogo, yani pancakes, wapatiwe mayai boilo. Hivi ndivyo walikuwa wanafikiria, lakini kufika hivi walikamatwa. Maskini walikamatwa design kama hiyo. Na kuna manze fulani ambaye ndiye kiongozi wa rais na anamjua vizuri sana Peter Weller, kwamba na kwetu Peter Weller ndiye alikuwaga hapa basi one of the commanders kwenye kikosi chake General Bosavi. Sasa walikuja kupata.
Ule manze kwa jina na Serena. Anko yake ndiye hapa basi bila shaka pale Akentaya ambaye anataka kuwa president.
Where's Akintar?
Where is Akentaya? Mnataka nini na Akentaya?
Government sent us here.
Sisi ndio tumetumwa tukuja tusaidie maskini kama nyinyi. So tunaomba pahali ya kulala, chakula mzuri na mademu wote wazuri tuletewe. Otherwise watu kama nyinyi mnafaa kutupigia saruti. Manza akamwambia, we Peter Weller, I know you. Najua na kujua vizuri sana. But Peter Weller akamwambia, mimi I work for money. We, hawa watu wanafaa kunyongwa. Hawa watu wanafaa kunyongwa. We, tupeleke huko tunyoge tuue. Kai. Bavarai. Peter Weller akamuuliza Robert Hayes, huku ndiko unasema tutapatiwa chakula na sasa umesikia imesemekana tunyongwe. Watu wanakufaga hivyo. Watu wanakufaga hivyo. Ukifikiria mambo itakuwa mzuri, kunaendelea kukiharibikaga. Hivyo ndivyo tu watu wanaishaga wo yes sisi. Bavarai. Waambie wakunyoge ukuwa wa kwanza. Waseme muanze na huyu. We. Natakaga wanaanza na wewe, unajua kitu inaweza kuja inisaidie. Kwanza tunanyongwa tukua tumesimama. Wakaangushwa. Salala. Walala yaye. Kisha miguu ikapelekwa juu. Sasa wanashindwa woye. Wanasia watumiara zenye wizi. Wawaambia ati ni mission ya kuja kusaidia. Sasa badala ya kusaidia ndio wamewekwa upside down design kama hiyo. Na kisha inasemekana watanyongwa. We nasikia kama umesikia hii lugha yao. Wamesema namna gani? Nimesikia kama kunyongwa wananyogaga watu asubuhi. Kai. Na mtu anapatiwa chakula kabla hujanyongwa. Upatiwe chakula na nani? Ni viboko. We, kwani tulinyongwa? Kwa nini? Naona ile farasi inapelekaga watu kwa shetani. Ai, wacha ujinga. Ndio ile farasi inapelekaga watu kwa shetani, na hiyo nasikia ikilialia. Na nasikia kukaiona miguu ya farasi ujue wewe direct umefika kwa shetani. We. Ai. Salala. Farasi inawatupia hapa basi kinyezi. Farasi inawatupia tupia kinyezi stara kama hiyo. Peter Weller, Robert Hayes. Kisha hatimaye wako na basi wale watu wamekuja na visu. Wacha kwanza Robert Hayes acheki aone visu. Wakati umefika sasa brother. Angalia hizo visu. Wakati umefika.
Have knives.
Oh, tumekufa namna hiyo. Kidogo kamba zikakatwa. Aya. Kwanza Robert Hayes amejam. Mara wanauawa, mara wananyongwa, mara wamefungwa upside down, na imagine walikesha hapo. Walifungwa hapo hapa basi wakakesha kuwa wameinamishwa chini. Design kama hiyo. But all the same ikasemekana kwanza hapa basi yule kiongozi wa waasi Akentaya akaitwa sasa. Akentaya aliweza kuitwa.
I don't see Tonto.
Mambo kama hii hata heri ningeenda nikae tu Singapore ikaanza kufanyia CIA na kadhalika. Robert Hayes amejam. Punde si punde Akentaya akachomoka. Akasema namna gani? I am
I'm Alcantar.
Akentaya. Mimi ndiye Akentaya. Aha, akakunywa maji ya ndimu. Ndio sababu amekoda namna hii.
It was a foolish move for the CIA to send you, Mr. Wire.
Yeah, wanasia walifanya ujinga, especially wewe kiongozi, mtu ambaye tunajua vizuri sana umefanyia President Bosavi. Haya, hebu niambie historia yako na wewe Robert Hayes. Nataka kujua kila kitu kukuhusu. Tell me everything about you.
I'm here.
Niko hapa kuwasaidia kazi.
My niece tells me your name is Sam French. What's your story, Mr.
Nipatie hadithi yako na wewe.
Version of the...
Mimi. Wewe. Kwa hiyo tunauliza nani mwingine? Okay. Mimi ni mtu mzuri. Nilikubali kupatiwa kazi na wana CIA.
Here, huh?
Lakini ile kazi nilipatiwa kumbe na kuja kusaidia watu wengine wajiga, badala ya kutumia akili wanatumia uji. Kichwa yao ni marege kabisa, hawawezi fikiria waone sisi. Nyinyi ndio naita marege kubaf. Kubaf. Tunawezaje fanya kazi ngumu kuja kuwasaidia hapa alafu tufike hapa mwanze kutufuga, mara mtatunyonga, mara mnatuambia mtatushtua, mnatushtua kitu gani? Kama ni kuua mtu ni unatuua mara moja, kama ni kufanya kazi na nyinyi tunafanya kazi na nyinyi mara moja. Nguruwe. Akentaya mai mguu. Akentaya aliona hii ni kimoda, akasema namna gani? Sikiza.
Solita, find these men some food and a place to sleep.
Hawa watu wapatiwe chakula, baadhi ya kulala.
You are...
Kisha akawaambia sikizeni. Nilianza hii movement nikijua nahatarisha maisha yangu.
Kwa hivyo kama ni plani ya kuniua mko nayo, sitajali, nitakufa. But hata nikikufa, watu wengine watakuja, watang'ang'ana, na one day one time President Bosavi lazima atatoka mamlakani. Kwa hivyo kama mko na nia nzuri, karibuni, lakini kama nia yenu ni kunimaliza, mjue basi you will kill me, but tomorrow somebody else will come and will fight for the freedom.
Forget about it.
Sasa Robert Hayes na yeye wakuwa na Peter Weller.
I don't know.
Kwanza Robert Hayes Manza alitangulia sara kama hiyo.
Valley is
Manza kutangulia na venye alikuwa amewahanda. Robert Hayes akaanza kuona ai, na akadem kamesimama. Akadem kamesimama sana, na unaona wako kwa hii kijiji. Hichi kijiji ni pahali wanajifichaga wasije wakapatikana na hapa basi vikosi vya vyake yule General Bosavi. Manza akawaambia mko na bahati juu kama ni mimi kiongozi kamili, mtu kama wewe Peter Weller ni kukunyonga faster faster. Alafu cheki venye anachugulia, natikoli we babara hii saidongi si mbaya, isidai. Hii utaniwachia mtu wangu, hii utaniwachia. Tini kuachie. Juu umesikia mimi ni nini sina. Alright, lakini walisikizana na kwa hivyo sasa bila shaka pale ni kuanza kujiandaa sasa venye watamvamia na kumshambulia General Bosavi. Oe, wako wapi wanajeshi? Ndio hawa. Hawa wote walikuwa wanacheza mpira, is a football team. Kai, the football team we ndio walikuwa wanajeshi. Haisuru.
The basics.
Okay. Peter akakuja akasema nataka mtu yote ambaye anajua karate, judo, kujuru akuja apigane na mimi.
Karate! Okay, somebody come up here.
Mtu mmoja ajitolea tupigane na yeye. Wacha aone yule mtu ametokea venye ako na nguvu. Kuona venye ako na nguvu, alisema namna gani? He, he, he. Okay, somebody else tafadhali.
Okay, somebody else.
Okay, somebody else hataki kupigana na huyo. Na Robert Hayes akakuja kaambia watu anataka majina yao. Ili aweze kuwa train, anahitaji majina yao wote. Kwa hivyo watu wakakuja wakaanza kusema majina yao. Sikiza. Paragoshan, Nagaibara Bosong, Mayoro Nano, Dogotingi Miata Ganyet, Kiboro Gaja Gaboro. Goja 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 goja. Hiyo majina mimi siwezi andika. Nitawapatia majina. Wewe ni Kimakia, Githundo, Kiritho, Meaja na wewe Kimuhu. Hata Kimeaja. Alright. Hata hivyo kitu muhimu sana hapa basi bila shaka pale ni mazoezi. Na kwa hivyo alikuja kwa train hapa basi bila shaka pale ile unasikia watu walikuwa ati ile kitu ile mazoezi wameshafanya mazoezi mingi sana hapa basi ni mazoezi ya kucheza mpira. Hata hivyo ni training sasa. Kisha walikuja kufunzwa sasa ulengaji shabaha. Walikuja kufunzwa ulengaji shabaha. Nani yaguthi mita babara? Ulikuwa umepima sana. Mwingine akakuja. He he he, wewe walia. Inaonekana wewe unajua kupima sana pap. Unajaribu lakini ni upuzi. Haya, alright. Wewe si ndiye mkali. Hii inaitagwa nameless. Ndio, hii ni bunduki inaitagwa nameless. Ah, wewe lazima utapiga target. Wewe ondokea hiyo sio mzuri. Akaona watu wanatoroka, yeye hajui ni nini. Kumbe ile bunduki imewekwa gia namba 8. Bunduki ni kubwa ndio, lakini kulenga ndio upuzi. Hiyo marisasi yote na uwezi ukarenga. Kweli ni olimu. Alright, hata hivyo mazoezi yakaendelea. Lazima wafanye mazoezi. Ala, kung'oa serikali tawala hapa basi mamlakani abana machizo. Kung'oa serikali tawala mamlakani hapa basi abana machizo. Ala, waliendelea na mazoezi. Cheki, wanaendelea hapa basi bila shaka para na mazoezi stara kama hiyo. Cheki maneno. Ala, alafu sasa cheki kamazi kalikuja kupanda. Wote wawili wanakachungulia. Cheki, wanachungulia Saidongi ya manze cheki. Saidongi, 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 Saidongi. Mpaka wanagongana rinda. We, ni nini wewe uangalie mbele? Oh, wewe ndio ulikuwa umeangalia mbele.
French.
Nakwambia hii Saidongi wewe bana. Ndio huyu Sami wa Narosora.
Your mate?
Sami wa Narosora akaambiwa mtu vita sio bio. Akaambiwa mbio tunawachia Kemboi wakiwa narudisha. Hao ndio watu wa mbio wanaleta dhahabu. Lakini mtu kama wewe Sami wa Narosora ikifika ni vita ni kupigana. Haya, Manze na yeye akaambiwa pia basi apigane.
What?
Manze akaambiwa basi bila shaka pale aweze kupigana. Lakini Manze anadai yeye anapiganaga vita ya akili.
Leo Peter Weller anataka wapigane ili aone hapa basi wakicheza mchezo na Manze. Manze akamnyonga. Akamwambia sasa, na nikikunyonga hivi si utakufa? Hey, akamwambia sasa hiyo shingo yangu. Pengine unyonge na kitu kama vile nyororo. Na wacha nikuambie, mtu akikupenda amekupenda.
You missed the point.
You missed the point. Tuko hapa tunafikiria mambo ya kung'oa serikali mamlakani. Wewe umeanza mambo ya kupendana. You missed the point. You are out of topic. Sasa kisha walikuja kujadiliana Peter Weller na Robert Hayes. Wewe Peter Weller, mimi nataka huyo dem na pia wewe unamtaka. Unaona pia yako pale anataka mtu. Sasa venye tutafanya, twende sote wawili ama twende moja moja?
Wait.
Robert Hayes akamwambia Peter Weller venye tutafanya ni venye tu kama kawaida. Tuna bet na kishiringi. Sawa. Heads or tails?
Heads, brick brain.
Akasema heads. Ikatokea tails. Kutokea tails, kwa hivyo sasa ikawa ni wakati wake Robert Hayes kwenda kujitetea. Ni mabeshte wanasikizana. Kila mtu hapa basi aende akajitetee. Manze naye amefanya mazoezi, amechoka, anahitaji massage. Wololo yaye. Sasa Robert Hayes alikuingilia. Hodi. Hodi karibu ingia. Na ni yeye mwenyewe anajiambia, hodi karibu ingia. Hodi karibu ingia. Sasa karibu ingia ndani. Yes hodi. Yes hodi karibu ingia ndani. Sasa hiyo ni yeye peke yake. Akaona Manze anajikokota kokota. Acha nikwambie, unajua watu wanaonaga ati kama sina nguvu.
Crying out.
Lakini wacha nikuambie mimi ngumi yangu moja hivi. Na unakuwa umechoka kuguza Manze. Manze akasema akaambia Manze, kwani nyinyi hamjui mambo ya massage? Sasa Manze anahitaji massage. Mwanzo mtazamaji, kila binadamu waga anataka massage. Massage. Massage ni ile hali ya kukibisa damu yenye inasimama kwa mwili iende vizuri. Yaani inaitwa massage. Ukichoka sana kuna damu inachokaga chokaga inakataa kutembea kwa mwili. Sasa ukifinya finywa hivyo, hiyo damu inakimbia. Inaitwa maforogoto mathakame. Hiyo maforogoto ya mathakame inakimbia kibia. Sasa dae jamaa badala afanye Manze massage peke yake, aliteremsha mkono huku akiogeaga, anadhani sasa Manze ameshaingia box yake. Akata, wewe, kwa nini unaguza Saidongi? Mimi nilikuwa nataka unifanye massage ya mgongo kama mtu ambaye ameokoka. Unifanye massage. Ai, na kufanya massage nini? Mimi sio DJ Afro. DJ Afro ndio hata anaweza wekelea kila pahali mkono na hata fanya kitu. Manze kama pia kwa basi nitie DJ Afro. Ai, ni ulimo kamaga muite. Alifukuzwa alafu akakuja kwa Peter Weller. Hey, kumeendaje bro? Ah, mimi nimepatiwa tuwili. Nimepatiwa tuwili. Ai, na mbona umekaa umejam? Peter Weller akajua ni uongo. Ni unajua kuna wanaume wanakuwa na hiyo tabia. Ili kuonesha ati wao ni wadedri, wanaendaga wakidanganyana ati wali umepewa kitu gani? Kwa hii ni vizuri kuwa mwanaume, ukinyimwa unasema tulinyimwa, ukikataliwa unasema ulikataliwa. Sio kwenda kuharibia mademu majina. Tunasema yeye unajua Ngedo, ah huyo tulikuwa na yeye. Ukisikia unajua Washuka, ah tulikuwa na yeye. Ukisikia Koja, ah huyo tulikuwa na yeye. Ukisikia Nyasuguta, ah huyo tulikuwa na yeye. Kuna wanaume wanakuwa na tabia kama hiyo. Na ni tabia mbaya. Ni tabia mbaya. Alright, upande mwingine basi jamaa wetu Peter Weller walikuja kupiga mawasiliano waletewe masiraha. Unaona? Walipiga mawasiliano waweze kuletewa masiraha. Lakini wakati wako kwa mlima wakipiga simu waletewe masiraha, ilikuwa sasa wanapigia Mr. Brew, Martin Brew awaletee masiraha. Kumbe nao wanajeshi wake President General Bosavi walikuingilia kwa kile kijiji. Wanajeshi wake hapa basi General Bosavi walikuingilia kwa kile kijiji, wakaamua kupora wanakijiji. Wanakijiji wakisikia wanajeshi wago wanajifunga stara, wanajifungia stara kama hiyo mwanzo, wanajua wanajeshi wanakuwa hapa basi ni wezi. Imagine hawa ni wanajeshi wa serikali na hawa ni wanakijiji ambao hawana hatia na hawana ubaya na mtu yoyote ule. Kisha wanajeshi wa kuingilia stara kama hii wapole vyakula vyao. Aya, kina Peter Weller na wanajeshi wengine walikuwa kwa msitu wakifanya mazoezi huku wakipiga simu waweze kuletewa hapa basi bila shaka para masiraha. Lakini wanajeshi wa serikali tawala walikuingilia wakapora chakula zote, wadhokole moe mpaka kanugu kanajua kumeharibika kakiona wanajeshi. Huu ni utawala mbaya sana wake General Bosavi. Just imagine natuma wanajeshi, wanajeshi wanapora chakula, cheki, wanajeshi wanapora chakula stara kama hiyo, kisha wakaamua kurep bibi yake Sami. Sami wa darasa na ndiye huyu.
Na aliambiwa vita sio bio. Sasa yeye anakujaga bio bio. Bana yenya bana yenya. Vita ni bio. Sami wana rosora oi. Sami wana rosora aliwekwa wo. Akitetea bibi yake aliwekwa wo. Wa Sami wana rosora oi. Kai. Nimegogwa mpaka nikaanza kuona kila mtu anakaa kama nyanya. Oh, Sami wana rosora aligogwa akaanza venye mtu anagogagwa anaona anahisi kitefutefu ama anaona tudhubuni dhubuni. Yeye aligogwa akaona nyanya nyanya, manyanya mingi na mipira ya puru. Lakini hao the same aliokoa bibi yake. Na jamaa yetu ndio wako wapi? Sasa hiyo washaenda tayari. Lakini enyewe hawa wanajeshi wanafanya vibaya, mtazamaji. Oh, guka wa joka. Guka wa joka naye ndiye huyu. Sami wanarasora naye ndiye huyu amegogwa, anaona watu wote wanakaa kama tomato. Watu wote wanakaa kama nyanya. Anaona watu wote wakikaa kama tomato, huku anaanza kuita watu mipira ya pool. We Sami, unaona nini? Mimi naona mipira ya pool sana sana naona kile 13. Kulingana na ile kugogwa amegogwa. Ololo yaye. Lakini all the same Sami wanarosora anajua vita ni kukimbia. Anajua vita ni kukimbia. Oh, mama kama huyu na alikuwa na michere mangunia. Sasa michere imeenda, amebakia kuokota yenye iko chini. Ni kwa sababu kama hizi, ni kwa vijisababu kama hizi zinasababisha Akentaya ang'ang'ane na jaribu juu chini kung'oa serikali ya General Bosavi mamlakani. Kisha maana wananyanyasa watu, wanatendea watu unyama na utawala wao ni wa kimabavu.
Mine.
Mwanzo itakuwaje mwingie kwa kijiji muibe vyakula vya wanakijiji na nizo wanatarajia kukula kwa msimu mzima?
Stick around.
Ai, huo ni unyama. All the same, naye hapa basi Robert Hayes wako na jamaa wetu Peter Weller, wao wako hapa na wako hapa kwa sababu ya pesa. Wako hapa kwa sababu ya pesa. Right on time, ndege likafika. Ndege kufika ni kuanza kuteremsha sasa masiraha. Leo hizi ndizo walikuwa wamegojea zenyewe hizi. Asante sana. Na kisha hatimaye hapa basi bila shaka pale ndege likiwa juu na yule mwana CIA kwa jina la Martin Brew likaanza kuangusha hapa basi bila shaka pale zile mabunduki, zile masilaha, kutumia maparachute, kutumia maparachute, ala, kutumia maparachute. Asante sana. Teremsha hapa basi masilaha kutumia maparachute, masilaha zote ziteremshwa upande wa chini. Wanakijiji pamoja na waasi wako hapa basi pamoja. Na yule mwana CIA akawaambia hawataweza kuwashiriana sasa tena. Mwanzo General Bosavi anavunja mawasiliano zote zenye zinakuja kwa ule mlima. General Bosavi anavunja mawasiliano, kwa hivyo hakutakuwa namna ya kuwasiliana tena. Masilaha ndizo hizo. Nini inatoka juu? Kanugu kanashindwa sana. Lakini nawaambia hapa basi mnaangusha ujinga, mnaangusha kila pahali. Masilaha, mabunduki, mahali grenade, kila aina ya silaha ambazo hapa basi wanahitaji kwenda kung'oa serikali mamlakani kwa ara zenye hizi. Asante sana. Kila aina ya silaha ambao wanahitaji kung'oa hapa basi serikali mamlakani. Lakini sasa hapa venye zinaanguka mpaka watoto wanakuja hapa basi kujionea. Mwanzo wanafikiria ni biscuit, wanafikiria ni biscuit na chakula. Ololo yaye. Wachani, ambieni watoto watoke. Lakini watoto wanakimbilia stara kama hiyo. Cheki. Tokeni, toeni watoto. Zingine zinaanguka kwa nyumba, zinaharibu nyumba, zingine kwa maji. We Gambut wewe, mnarusha vitu ovyo ovyo namna gani? Alright, asante sana bishi apuzi kibisha. Ikawa ndivyo hivyo, ndege limemaliza mission, masiraha ndizo hizi. Sasa ni jamaa wetu mahadi guruneti ndizo hizi. Lakini kumbe wakati wanaendelea hapa basi kukagua zile masiraha na kuchukua na kugawanya hapa basi wale waasi, mtoto mmoja alichukua hadi guruneti na akaichomoa safety pin. Makosa. Peter Weller akaitwa.
Was people out of here?
Makosa. Watu wameshtuka. Kamtoi kakona hadi guruneti na safety pin kamechomoa. Kumaanisha kakiachilia tu hivi kanalipuka. Ai, hii ni switi ya kamuti. Anaambiwa hii sio switi ya kamuti. Na mbona inakaa kama switi ya kamuti? Hii nayo inakaa kama ni kagumu. Sasa Peter Weller ni ang'ang'ane juu chini. Hii ni kagumu ni kule. Mtoto. Hii sio kagumu. Na hiyo sio switi ya kamuti. Unipatie hiyo kitu venye tu umeshika. Gai, ati ni Wakati mtoto alisikia ni bomb, akaangusha neno, ikifika chini tu hivi after 2 seconds inalipuka inamaliza yule mtoto. Lakini Peter Weir alijam. Mtoto kushtuka akachukua first aid akarusha na akakamata mtoto. Ala! Akaokoa maisha ya yule mtoto. We, Robert Hays alikuwa anataka iwe ni yeye ataokoa yule mtoto. Sasa Manzi alikuja akaona venye mtoto wao ameokolewa. Woi. Kaivoye. Kama mie. Hiyo sio switi ya kamuti. Manzi alifurahia akamcheki Peter Weir akamwambia, "Guy, we asante aki mimi naweza kuku venye umefanya naweza kuku wa Manzi alifurahia sana. Sasa naye jamaa akapata bargaining power. Manzi ilibidi akuje kumwambia asanti. Na jamaa yetu leo sasa pia anataka kujitetea. Nimekuja kuambia asanti. Ah, yenyewe hapo hata hakuna kitu nimefanya. Najua hata ukiona tukifanya hii kazi unaweza ona kama sisi ni watu hivi hivi ati maskini. Lakini ikifika kama ati ni kuokoa watu, mimi watu nimeokoa wengi. Hata hii kakijiji ni kidogo. Wale watu wote nimeokoa, especially watoto, wakihesabiwa 1 2 3 ni primary school, secondary school na college mzima. Watu wenye nishaokoa. Yes. Sasa kamwambia si baada ya hii operation tuishi na wewe hapa. Na leo jamaa yetu aweza kukubali. Jamaa yetu akamwambia hapana, hapa tunakaa tukifanya nini? Mimi ni mtu niko na mali. Mimi sio mtu kama Robert Hayes. Mimi ni mtu niko na mali. In fact mimi kitu kama unaona kitu tuseme kama aeroplane, kitu kama ndege. Sasa kuna ingine yangu hapo ilipatwa scratch, ikakuniwa na hii ndege ingine tonyoni, ikakunia, ilikuwa nadhani ati ile ni mama yao. Ah, nikaitupa tu nikasema itupiwe. Ikifika ni pesa kama sasa gari zangu za moshi ni mingi. Sasa naye Robert Hayes ambia hapa kulikuja mbuzi. Kaanza kuambia unasikia yule jamaa anadanganyana. Eh? Yule jamaa yule anahena ni unasikia venye anadanganyana ati venye ako na ndege mingi. Me, hata mimi ni kademu me.
Goat.
We boli. Me ni kiss me. Unajua unafanya nishiko na githinya yako. Unajua hivi ndivyo mtu anaendaga anashika mbuzi. Juu unaangalia pale, sasa jamaa yetu anajiongelesha. Unaangalia pale unaona mtu ako na dem. Haya, mbuzi nayo kageuze kaanza kumuonesha saidongi. Cheki mbuzi venye iko na majaribu. Mbuzi inamjaribu, we, utakunywa hii. Hii ni kanaba special. Ah, me, we, ni aje tako nikizi. Nikizi hata mimi ni mbuzi. Nikizi. Hata mimi ni mbuzi. Kijamaa kacha, kwenda, boli, kwenda wewe. Me, dokwenda. Nenogo. Hivyo ndivyo mtu anaendaga hivi unashika mbuzi. Majaribu ingine kama hii sitakagi. Yaani mbuzi inakuja kuletea jamaa wetu majaribu. Elewa, shetani anakujaga akiwa ndani ya mbuzi. Ndio unapataga anaweza ingia hata ndani ya puda. Hata mtu kama Tyson wakati alishika puda, haikuwa mapenzi yake, ni puda ilimjaribu. Akastukia amenyanyua puda. Na kutoka siku hiyo akawa yeye kazi yake mara mingi sana, mara mingi apendagi mademu, anapendaga puda kwa sababu puda haina hasira. Haitaitisha anything. Haina hasara yani ukipenda. Alright. Maridadi, usubuhi na mapema siku waweza kufuata mazoezi sasa ili waweze kufanya operation. Anyway, wale vijana wameshika momentum. Wale vijana wameshika momentum. Asante. Maridadi. Kisha walikuja kufunzwa namna ya kutumia hapa basi bila shaka pale sasa mpaka makombora. Ala, wanafunzwa namna ya kutumia makombora. Boom. Kuna lipuka. Why? Elewa hii sasa ni siku baada ya siku. Siku nenda, siku rudi. Siku baada ya siku. Unaona sasa mpaka wameweza urengaji wa shabaha. Wameshika momentum upande wa urengaji wa shabaha. Ala, asante sana mpaka Robert Hayes na cheki naona yenyewe hapa basi kikosi kiko sawa. Ah, maridadi wako chonjo sasa. Maridadi pozi kabisa. Kikosi chenyewe kiko sasa kabisa kabisa. Kiko chonjo, kiko suara kabisa kikosi chake. Kumbe sasa na yeye yule mzee anapenda sana vitu tamu. Alikuja kaulizwa, umeona hawa watu? Akadai ndio. Wameenda kwake Akentire.
No one else.
Ndio. Na hakuna mtu meambia mpaka President Bosavi alikuwa gara za nyowe hizi. Na akamudhee sasa ndio kamekuja kuwashtaki. Akamudhee kamekuja kuambia President kuwa kaliwaona. President anasema namna gani? Call Washington.
Call Washington.
Call Washington. Kisha huyu jamaa apatiwe mshahara. President malipo yake ni kama Uawa. Uniambie ni president wa aina gani? Umemletea habari njema, badala akulipe kwa mshahara au pesa ama zawadi, anakupiga risasi. Unaona? Hakuna sababu ya kumpiga yule jamaa marasasi. Alimpiga tu marasasi. Hawa na wao waasi ni wakati wanasherehekea mwanzo, wanadai imebakisha sasa hapa basi siku moja tu. Sasa ni siku moja tu mwanzo, siku ambayo itafuata ndio siku wataingia kwenye territory zake President Bosavi. Wamvamie na wamng'oe mamlakani mara moja. Wamvamie na wamng'oe mamlakani mara moja. Entire ako hapa basi bila shaka pale na Faith, yani anaamini atakuja kuwa president hapa basi bila shaka pale Watangola walikuja kujadiliana na Robert Hayes, na Robert Hayes akamwambia wao hawana shughuli mingi, wao wamekuja hapa kwa sababu ya kazi, wakifanya kazi wakimaliza wakilipwa watachomoka zenye wizi. Lakini Anketaya anadai yeye Akantaya anadai amejitolea kufa na kupona, mwanzo hawezi hakakubali watu na raia na wananchi wa nchi yake waendelee kunyanyaswa design ambavyo wananyanyaswa na General Bosavi. Alright. Sasa kumeanza kuwa na hali ya mapenzi. Elewa, wakati wahenga walikutana na Waswahili wakakutana na ma-DJ, walisema ya kwamba na kuwa eti love is blind, yani macho hayana pazia. Hivyo ndivyo wataalamu walisema, yani love is blind. Hiyo ndio kumaanisha macho hayana pazia. Alright. Hali kadhalika bado wakasema in love you gonna find more than occasion. Hiyo hapa basi ndio bado ikawa ni kitendawili cha mtende akutendaye. Hii yote hapa basi bila shaka pale ilikuwa ni katika hali ya kuongelelea mapenzi. Kwa hivyo bado Waswahili wakasema kipenda roho hula nyama mbichi. Ndio hiyo hapa basi kwa Kizungu wakasema love is connotated. When love is connotated, hiyo bado ni kumaanisha kipenda roho hula nyama mbichi. Kwa hivyo jamaa yetu alikuja akaambia manze yenyewe amempenda na angependa at least kumgusa ulolo kidogo ili at least mapenzi iweze kubamba. Lakini manze alimwambilia. Manze akamwambia sitakupea leo, but I promise you, tuking'oa President Bosavi mamlakani, zawadi ya kwanza yenye nitakupea ni hiyo. Ai, ndio sikatai kuabiriwa, lakini ni sawa tu. Manza akamwambia ni sawa, nenda nimekuabiria. Tukimaliza hii vita tu ya kesho, pap hii siku ingine tap ni wewe na mimi kwa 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 baka niseme Morris I surrender ateke varidari. Alright, wakabonga na wakasikizana. Jamaa wetu akaambiliwa upande wa Singapore, Martin Brew akiwa ameporea design kama hiyo, kulitumwa manzi na kikosi cha wana CIA.
Mr. Screw? Liz Powell.
Miss Powell.
Sorry to interrupt your lunch.
Oh, no, that's all right. That's no problem at all. I was just finished, in fact.
Shida yako ni nini?
On the plane.
Manzi akamwambia mimi ni Miss Paul na nimetumwa na president.
Did you just arrive in Singapore?
10 minutes ago. I'll be leaving again in half an hour. Everybody thinks this job is so glamorous.
May I take your order?
Just coffee, please. Black.
Thank you.
You understand I'm here at the president's request. He got a call from General Bosavi last night.
Niko hapa kwa sababu nimetumwa na president wa United States of America. President wa United States of America amenituma kwa sababu tayari wameshaongea na General Bosavi.
Wants
General Bosavi amekubali kushirikiana na serikali ya United States of America, amekubali masharti yote yenye amepewa, amekubali kutoa usaidizi wake kwa materrorist wenye anasaidia, amekubali zile pesa anatumia Al-Qaeda na Al-Shabaab hata zituma tena, amekubali atapatiana materrorist wote wamejificha kwake. Kwa hivyo amekubali kushirikiana na kufanya kazi na serikali ya United States of America. Kwa hivyo sasa lazima usaidizi wote wenye tunapatia waasi tuondoe. Lazima plani yote yenye tuko nayo ya kung'oa serikali ya President Bosavi mamlakani tutoe, kwa sababu President Bosavi amekubali kufanya kazi na serikali ya United States of America. Kwa hivyo chenye utafanya, mambo yote yenye unajua kuhusu waasi umwambie president. Sasa just imagine mtazamaji, Baada ya General Bosavi kusikizana na President wa United States of America, ikabidi mipango yote yenye waasi walikuwa wamepanga na Martin Brewer alikuwa anajua serikali iambiwe. Alright. Hawa na waliamua kwa hijack basi. Lakini mtazamaji, kuna kitu moja nataka tu kukuambia kinaga ubaga. Wali hijack basi, lakini hii basi imetumwa na serikali. Imetumwa na wanajeshi wake General Bosavi. Imetumwa na wanajeshi wake General Bosavi. Wali hijack sasa wanataka kwenda kuvamia General Bosavi. Lakini General Bosavi aliambiwa na wana CIA kila kitu chenye hawa watu wamepanga. Mwanzo General Bosavi alikubali na akakubali kushirikiana na serikali ya United States of America. Sasa serikali ya United States of America nayo ikafungua siri zote, ikiwemo siri za venye hawa watavamia General Bosavi.
What's the problem?
Mpaka huyu jamaa anaendesha hili basi ni mwanajeshi wake General Bosavi. Na mpaka venye hii basi ilipita hapa katika hijakiwa bado ni plan zake General Bosavi. Ilikuwa ni plan awalete hawa waasi kwa mtego. Akajifanya basi limeharibika. Jack Kandere akajifanya basi limeharibika. Walolo yaye. Lakini Robert Hayes alisense danger. Peter Weller vile vile. Jack Kandere akahepa. Kumbuka, this is a setup. Serikali ya United States of America imewauza waasi kwa General Bosavi. Mbali na kuwauza, serikali ya United States of America ikafund na ikapatia General Bosavi mpaka helicopters zenye hanaga kama nzeketu. Peter Weller, Robert Hayes, Peter Weller kasense danger, kidole kwa trigger na bunduki akatoa safety pin kidogo hivi, chopa kutoka kwa US Air Force zikakuingilia watu wachomoke. Sasa makosa ni kuizi ni chopa bana. Hawa ni waasi ambao training wako nayo kidogo zaidi, na venye ambavyo hapa basi walikuwa wanatarajia Peter kuwa na Robert Hayes, walikuwa wanatarajia wanakabidhi na kikosi chake General Bosavi. Sasa wacha waanze kunyeshiwa marasasi maskini. Chopa zinachomoa mamisa rasara kama hiyo. Robert Hayes na kikosi cha wale waasi. Robert Hayes na kikosi cha wale waasi. Walele ya. Aya, makosa. Cheki venye chopa zinawafanyia sasa. Mamisar zinawachilia kuachilia mamisar sasa. Chopa zinawachilia kuachilia mamisar kuwavamia hapa basi akina Robert Hayes, akina Peter Weller. Oh yeah. Maskini wa Mungu, waasi. Waasi. Sasa Robert Hayes alijam. Akachukua SGPMGWC Special General Purpose Machine Gun with a semi carburetor. Hizi chopa hata manzi nazo zimekuja sana sana. Hizi chopa manzi hata nazo zimekuja sana sana. Kamata bunduki mkononi, bunduki mkononi. SGPMGWC Special General Purpose Machine Gun with a semi carburetor. Chopa la kwanza karipata kuliweka kando style kama hiyo Special General Purpose Machine Gun with a semi carburetor. Hey! Chopa number 1 kando, lakini kuna zingine mbili, kuna zingine mbili, chunga sana hapa basi Robert Hayes, kunazo zingine mbili. Chopa shasha wa ala ashalala, chukua maposition Robert Hayes, marasasi yakaisha kando bunduki, na kuna chupa ambalo linashambulia hawa watu mbaya mbovu. Peter Weller afanya kitendo cheki venye waasi wanafanyiwa. Waasi waasi, maskini wa Mungu, maskini waasi, wengine wanaumia, wengine wanamalizwa. Jaribu kushambulia lile chopa sasa. Peter Weller, Peter Weller, la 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 la, jeshi wa marasasi huyo kumalizwa. Mwingine ya jeshi wa marasasi kumalizwa. Elele yeye, ashalala, Peter Weller. Oye, wengi wameumia, wengi wamemalizwa, wengi wameumia, wengi wamemalizwa. Walala yaye, vavalai, kuna nini? Tutafanya namna gani sasa? Peter Weller ako wapi? Manzi ako kwa lile basi. Mamisar bado zinaangushwa. Weka Gazini kwa bunduki sasa, Peter Weller akiwa na hasira. Lile chopa, nyeshia marasasi, lile chopa, Santa, Santa, American Special Forces Retired Commando. Jamaa wetu Peter Weller kalipata lile chopa, Karos control chopa la pili. Karash, ikabakia chopa moja. Sasa zile chopa lile lilibakia likaona heri kutua mwanzo hapa basi kumeharibika. Kumbe naye manzi aliamuka akaona ndoto lao la kuchukua serikali limezimwa, na yeye akaapa, nini mkamaliza watu wetu stara kama hii? Hivi ndivyo mnatendea watu wetu? Niko kuwa mana nitakufa mara hii na mimi. Wanajeshi wakaanza kuchomoka sasa kwa upande wa chini stara kama hiyo, lakini manze aliamua anaenda na anaenda na hilo chopa. Wacha sasa Peter Weller aone hivyo, na alikuwa ameambiliwa, we ngoja kwanza. Robert Hayes amini, lakini manze amejitolea. You kill my people, you kill my dream, I destroy your chopper. Manzi nyeshewa marasasi, ngoja kumbuka ulikuwa umeniabiria. Manzi alinyeshewa marasasi, anasikiaga kukufa kijeshi, anadhani hivyo ndivyo kufa kijeshi, lakini aliamua hapa basi lazima apate lile chopa. Hizi ndizo zimetupata sasa, lile basi plus lile chopa plus hoja mwenye alikuwa ndani plus manzi. Robert Hayes manze ni kuisha maneno. Peter Weller naye ndio huyu guy, na kalikuwa kameniabiria oye, na alikuwa ameabiriwa mtazamaji. Ndio sababu mimi nasemaga mtu asiniabirie, kama ni kunenga mindo onenge mindo, lakini usiniabirie. Cheki matunda ya kuambiriwa. Peter Weller manze ni kuisha maneno. Waasi wengi zaidi tayari wameuawa, waasi wengi sana tena zaidi manze wameuawa. Haya, waliamua rudi kwa kijiji at least wakapumzike huko, wakula kule mandizi kiasi, waone venye kutakuwa wakiongea hapa basi na Akentaya. Lakini kufika kwa kijiji nako, kumbe wanajeshi wengine pia walitumwa kwa kijiji, wakavamia kile kijiji, wakaua watu wengi sana wasio na hatia, na kisha wakamkamata na kumbeba Akentaya. Oi. Watoto wakawachwa bila wazazi, wamama wakawachwa bila mabwana, wanaume wakawachwa bila mabibi. Waliharibu chakula, wakafanya kila kitu, wakatenda unyama ambao ni unyama, unyama ambao hata haufai. Peter Weller hakuamini. Mbali na kuwa amepoteza manzi wake, mbali na kuwa hapa basi ndoto lao wale waasi limezimwa, unyama wenye umefanywa hapa basi ni unyama usio wa kawaida.
Men took Akintar away.
Akentaya ametekwa nyara, na ndiye alikuwa tegemeo la watu. Watu walikuwa wanatarajia one day one time watakuja kuwa president, ili angalau hapa basi watu waishi maisha mazuri, apatie watu maisha mazuri, maisha yenye hayana gharama, maisha yenye sio maisha ya utawala wa kimabavu. Peter Weller ameumwa sana. Alimwambia Robert Hayes, yes we are mercenary, we work for money, ndiyo sikatai, we work for money, but huu ni unyama, huu ni unyama huu jamaa amefanya. Kina mama anawaua wa nini? Innocent people anaua mpaka watoto. Haisuru, hatuna la kufanya wala la kutenda. Yenyewe tulikuwa tumekuja kama masenari, lakini hata kama tulikuwa tumekuja kama masenari, kwa nini? Lakini akashindwa, iliendaje? Kuna kitu moja tu anajua, lazima Martin Brew na wana CIA walisaliti kikosi cha waasi. Punde si punde, wana CIA hapa basi walimtuma Martin Brew akuja kuletea hawa watu mishahara yao. Ala, sasa Martin Brew alikuingilia na chopa la wana CIA, na hizi ni chopa zenye hapa basi bila shaka pale yule General Bosavi aliweza kupatiwa na kampani la wana CIA hapa basi ukipenda na serikali ya United States of America. Ala, US Army, chopa za United States of America zaidi US Army ndizo zilifanya kazi ya kuangamiza kile kikosi cha waasi.
Mbele tu General Bosavi amemeka deal na president. Sasa wamejam. Martin Brew alitua na Martin Brew aliwaambia kila kitu na amekuja na pesa mara mbili. Alikuwa awapatie half a million, amekuja na 1 million. Hey, mabeste, vipi vipi, mambo vipi, kazi ni aje, pesa zenyu nimeleta. Hatutaki hadithi. What happened?
Making the rounds.
Ni nini kuliendelea?
Tell you how happy I am.
Why'd you give him the chopper?
Mbona mlipatia General Bosavi chopa? Aliwaambia namna gani? Sikiza.
Bosavi found out about the attack. He called the White House, made a deal with the president. He promised to be a good boy if we backed off. They made a deal, guys. They took it out of my hands.
They made a deal. President wa United States of America na President General Bosavi wali make deal. So
Just leave it right there.
weka pesa zetu hapo.
It's a million. It's double our deal.
It's double our deal. I have passports and air tickets to take you anywhere you want to go in the world. Mnaweza enda popote ambapo mnataka kwenda.
Yes.
Na pole, sikuwa natarajia kutaenda namna hii. Hivi haikuwa mapenzi yangu, lakini it's an order from the president. Hakuna kitu mimi ningefanya. Lakini amwambia order from the president to kill women, children, innocent people. Men, you are damned, you are evil.
You wanted, didn't you?
Akamwambia nyinyi mlikuwa mnataka pesa, kwa nini mnashughulika na wale watu wamekufa na kadhalika? Mnaniuliza maswali za aina kwenda kabisa. Hata kama tunapenda pesa kiasi gani, sio mapenzi yetu kuona watu wakiumia. Kwenda kabisa, kwenda kabisa, kwenda kama mwizi wa kuku. Okay, igageka atia nielewe ningefanya nini? Na ni amri kutoka kwa president, lakini hawataki kumuona mwanzo. Hata kama ni nini, utawezaje kumaliza innocent people? Hata kama ni nini, unawezaje maliza innocent people, women, children for money? No, that's not good. Hii si poa hata kidogo. Hiyo si poa hata kidogo. Hiyo sio poa hata kidogo. Lakini all the same hapa basi Martin Brew amewaletea chapaa, akawaletea hapa basi ma passport na kisha akawaletea air ticket, free air ticket, yani wanaweza enda popote ambapo wanataka kwenda kote duniani. Ala, alright. Basi wakawachwa. Robert Hayes akadai sasa sisi hatuna la kufanya wala la kutenda. Hapa ni Tangora. We have money. Tutagawana half a million, half a million dollars. This is a lot of fucking money. Robert Hayes kwanza anacheki kama ni original. Watu waaminiwi. Unaweza kuja kuangalia upate ni maratadhi. Naweza kuja kucheki upate ni makaratasi. Bavara your passport, your air ticket. It's an open air ticket. We can go anywhere we want to go in the world.
Passes. Hell, we can go anywhere we want. I'd say Rome. We can sit on the Piazza Navona and watch the chicks go by.
Yeah, sasa tunaenda Rome, tutafuta kila mtu mademu tano tano ama saba saba. Hii saba saba itakuwa mzuri, kila siku nakuwa na demu moja moja.
Let's split.
Bavarai. Ya, tulikuwa tumejaribu kusaidia Akentire lakini hatuna la kufanya wala la kutenda.
Yes.
Tungefanya nini? Robert Hayes anamwambia sasa hapa ni kufika Rome. Kufika Rome yenyewe tumekaukiwa sana huku. Ule dem tu mwenye alikuwa tu ndiye dem huku, unaona venye kumeenda. Hata hakuna kitu kingine tunaweza tukafanya, ni kwenda tu. Lakini Peter alisema hapana, mimi sikuragi mshahara ya kazi yenye sijamaliza. I have to accomplish my mission. Kawe na ngoma. Kwani wewe kichwa yako imeharibika? Peter akamwambia we can change this.
Not really.
Sikiza Vavarai, mimi ndiye nilitengeneza security yote ya General Bosavi.
I know the palace, I know the defense.
I know the defense, I know everything.
Down.
Mbona tusiende tumalize General Bosavi, tuache Akenta akuwa kwa mamlaka, kisha tuchukue pesa tuende kwenye tunaenda. Ila at least hata tukikula hizi pesa tujuage we accomplish the mission. Mtu anamaliza kina mama, mtu ambaye anamaliza watu stari kama hii, huyo sio mtu ambaye anafaa kuachwa mamlakani Vavarai, without any reason. Mtu ambaye anatuma wanajeshi wakaibe chakula, huyo ni mtu anafaa kuachwa mamlakani. Tena tumelipwa, tutakula hii pesa, tunakula hizi pesa, tunasherehekea nini?
Tunawezaje sherekea pesa? Tunawezaje sherekea pesa ya kitu ambacho tumelose?
What?
Tunawezaje sherekea pesa ya kitu ambacho hapa basi we have lost? We are special forces retired commandos man, we don't lose, we win. Hatuwezi tukakubali kitu kama hii. Hatuwezi tukakubali kitu kama hii.
Damn it.
Na kama unataka kwenda basi kwenda. Okay, niende. Haya sawa, nitaenda. Sasa wanaletana juu.
The hell out of here.
You go to Rome, send me a postcard.
I would, but I don't have...
Ya, kama unataka kwenda Rome wewe enda Rome. Kama unataka kwenda Rome. Lakini sasa Robert Hayes alishindwa kwenda. Mwanzo anajua Peter Weller hapa basi ni best yake. Anajua Peter Weller hapa basi ni best yake.
Okay, ask
Okay, aso. Kama vile tumefanya 20 years ago.
the way...
Tutafanya betting. Ukiwin tunaenda kuua Bosavi. Nikishinda tunaenda Rome.
Now call it.
Got it. Heads or tails?
Heads.
Heads. Kumbe this time round he got it right. Jamaa yetu akaona hata ilikuwa tails. Ni kujifanya tu. Ilikuwa tails na ameambiwa heads. Akajifanya akamwambia ameshinda, lakini nikuona ameona you win.
When?
Unaona? Alimwambia you win lakini amelose. Alimwambia you win lakini amelose. Kwa nini anamwambia hivyo? Kwa sababu pia Robert Hayes alicheka akaona hawezi akamwacha Peter Weller kwenye hiyo operation. They have to accomplish the mission together. Hiyo iko na maana sasa, ndugu brother mpenzi mtazamaji, Robert Hayes na Peter Weller wamedeclare the war against President Bosavi. They have declared the war against President Bosavi. Wamedeclare the war against President Bosavi. Wameamua na wameapa lazima watamuua President Bosavi na wamuokoe Akentire.
Yeah.
Wakafika hapa basi kwa ikulu ya rais. Peter Weller na Robert Hayes. Nene kanyo miata dogiting torono esidai dogiting fogi esidai dogiting fogi. Sasa elewa, Peter Weller anajua lugha za hapa. Peter Weller anajua lugha zote za ara za Nyawezi. Kwa hivyo alimwambia Robert Hayes yeye ataingia kura upande wa ndani azime nguvu za umeme. Mwanzo kama kuna kitu ambao ni deadly ara za Nyawezi ni nguvu za umeme zenye zinakuaga hapa. Nguvu zenyewe za umeme ni deadly. Kwa hivyo Robert Hayes atawachwa ara za Nyawezi aendelee kutega makombora, naye Peter Weller aingie kule upande wa ndani. Lazima wamuokoe Akentire. They have to accomplish their mission. Wamelipwa $1 million na mission yao ilikuwa ni kumng'oa mamlakani President Bosavi. Lazima wa accomplish mission. They are soldiers, ex-soldiers, they are mercenary, they are high trained. They don't fail in their missions. They can't, they will never, they shall not fail. Alright, asante sana. Na kwa hivyo hapa basi bila shaka para sasa Peter Weller. Peter Weller yeye ndiye alisaidia General Bosavi kutengeneza security systems hapa. Kwa hivyo anajua kila kitu. Anajua pahali nguvu za umeme zinazimiwa, huwaga unaweza kuzizima ama kuzipima. Anajua kila kitu kuhusu security yake General Bosavi. Anajua kila kitu kuhusu security yake General Bosavi. Alright. Naye hapa basi bila shaka pa Robert Hayes alitembea huku akiangusha makombora. Unaona? Kwa ule uwanja, na kwa huu uwanja hapa ndipo ambapo kuna mkutano wa hadhara ambao unafanywa, na kwa ule mkutano wa hadhara ndipo ataweza kunyongwa Akentire. Mwanzo Akentire atanyongwa siku itakayoweza kufuata. Akentire atanyongwa siku itakayoweza kufuata. Robert Hayes upande wa nje, Peter Weller upande wa ndani. Check maneno. Injinia wa kuoperate mitambo wa rais lelelele. Kufa wa chamali. Wow. Kisha fasta fasta. Asante sana naye jamaa wetu bado anatega makombora. Robert Hayes bado anatega makombora na aliambiwa agojee 15 minutes. 15 minutes zikiisha anaweza vuka na kuingia upande wa ndani. Kisha na maana hapa basi bila shaka pale tayari nguvu za umeme zitakuwa zimekatwa. Bado Robert Hayes anatega makombora pole pole sana kwa upande wa nje. Jamaa wetu anahitaji funguo. Funguo za kufanya nini? Za kufungua ili azime nguvu za umeme. Juu ile nguvu ya umeme iko hapa.
Ukiguza hii gate unapigwa shock ingine hujawahi ona. Kidogo hivi. Rrrr, soja. Wewe ni nani? Na ni ile masinari wa raizi. Masinari wa raizi. De. Masinari wako usiniletee. Sisi ni wale wabaya. Wabaya wapi? Wabaya wapi? Hakuna cha kunyongana. Hakuna cha kunyongana. Oh, jue unajaribu kunifikia unifanye nini? Hakuna kunyongana. Wacha nikunyoge na miguu. Kai. Kufa. Kufa. Nimekubali kukufa. Usinigonge tena mavara hii. Nishakubali kukufa. Wa. Na uchunge. Funguo pahali iko inaweza anguka vibaya na muda unayoyoma. Akaguza funguo. Funguo zikaanguka, makosa. Funguo zikaanguka, makosa makubwa. Salala. Funguo zimeanguka manzi. Akacheki, imebakia dakika kama 3 hivi. Na aliambia Robert Hayes after 15 minutes anaweza fungua hapa basi gate na kuingia upande wa ndani. Imebakia dakika 3. Na unaona hapa venye kuna nguvu za umeme. Na elewa jamaa wetu anamwamini Robert Hayes. Mwanzo Robert Hayes anamwambia it's after 15 minutes unaweza guza. Na hii nguvu, yani zile nguvu za umeme zimewekwa hapa. Ukiguza tu ile gate unapigwa shock, unakaushwa. Faster faster. Chukua funguo nayo nayo. Chukua funguo nayo nayo. Speedy speedy. Asante sana. Funguo nizo hizo. Na elewa sasa pahali ziliko zikianguka ni hivyo, hawezi akazipata. Dede dede. No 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 no. Chunga zisianguke vibaya. Na lazima afungulie, lazima aweze kuzima nguvu za umeme zenye zimefunga hii gate. Kwa jamaa kucheki kandege. Cheki venye kalifanywa ka butterfly. Kukaribia. Guy. Hivyo ndivyo nifanywa kama haitakuwa ime. Oi Jehova. Na jamaa wetu ndio huyo. Ni kudhibiti hapa, lazima ujue kupima kabisa. Lazima uwe wewe ni mtu wa kupima, mtu ambaye hawezi akahata. Kupima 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 kupima, na bado dakika moja. Kupima kupima kupima. Na jamaa wetu sasa anataka kushika, anangojea dakika ziishe. Kupima kupima kupima, kupima bana, kupima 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 kupima. Asante sana. Kakaingia ndani kovo kovo. We, kisha fasta fasta sasa aende afungue hapa basi bila shaka pale sanduku la nguvu za umeme, ile meter box, na kisha aweze kuzima stima. Imebakisha sekunde 10. Kwa hivyo jamaa wetu ana time sasa kuja kushika. Woi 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 woi, chunga ile shock utagongwa hapo brother, ile shock utagongwa hapo, bado hakujazimwa. Fasta fasta, nayo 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 na kufungua fasta fasta, hasa dakika 15 zikapiga fasta, na jamaa wetu shika, imezimwa. Wa wewe, Mungu ni wa miujiza.
Park.
Mpaka jamaa wetu akasema Mungu ni wa miujiza, juu ile shoko angegongwa hujawaiona. Jamaa wetu akavuka kama venye alikuwa ameongea, after a few minutes irudi ili security isijue. Unaona? Ni kuhesabu sekunde 10, jamaa anapita. Kisha alipita sasa na akaingia kwa chini ya jukwaa. Hataki kuua huyu soja, kwa hivyo alimfunga design kama hiyo. Na kuna wengine wawili, akaamua kuwafungia. Alisikia kuna masoja wanakuja, akaamua kuwafungia faster faster, na pia yeye akajifungia kuro upande wa ndani. Unaona? Unajua, wacha nikwambie, siku hizi watu wanaenda nyumbani mapema. Hebu angalia kama hawa. Sasa walikwenda wapi? Eh? Hii watu iko na tabia mbaya, wakipata matem badala wafanya kazi wanaenda nyumbani. Hebu funga hiyo mlango. Jamaa wetu akafungiwa. Mwanzo hawa masoja walidhani ati mwenye anaweka ulinzi hapa alipata demu akaenda nyumbani. Naona sasa makosa ni kuwa jamaa wetu amefungiwa. Jamaa wetu Peter Weller amefungiwa, maskini wa Mungu. Makosa. Na ule mlango umeundwa design hauwezi ukafungua, na hawezi akatumia bunduki. Mwanzo akipiga marasasi kutajulikana. Asubuhi mapema abeshi siku iliyoweza kufuata, Rais Tawara wa Tangola President General Bosovi ni wakati anakuingilia kwa jukwaa kutoa hotuba lake na kumnyonga hadharani Akentaiwa.
Ya yule muasi. Raia walikuwa wamejaa kura upande wa nje, wakuwa wamejaa hapa basi na ghadhabu, wakuwa wamekasirika zaidi. Mwanzo hakuna mtu anataka kuendelea kuona General Bosavi akiwa president, na sasa wako na machungu zaidi. Mwanzo kiongozi tegemewa wao, kiongozi ambaye anategemewa, mtu tu ambaye wanaamini na wanapenda sana tena zaidi, Ololo yaye maskini jamaa wetu Akentaya. Leo hii ndiyo siku ambayo ataweza kunyongwa hadharani mbele ya watu. Hii ndiyo siku yenye ataweza kunyongwa hadharani mbele ya watu. Akentaya leo yako na furaha, mwanzo ako na usaidizi na umoja hapa basi na support ya serikali ya United States of America. Hara kadhalika bishi General President General Bosavi arakuingilia. Hara kadhalika bishi mpaka kinara wana CIA Martin Brew alikuwa gara za nyawizi. Wanajeshi wake General Bosavi walikuwa gara za nyawizi. La, naye jamaa wetu ako chini ya jukwaa, na hii jukwaa ndiyo atatumia General Bosavi, the president. Alright. Akentaya naye ndiye huyu sasa. Naambiwa sasa, unajua baba raia, unataka kuwa rais, kuwa rais wa nani? Wewe pengine ukuwe rais wa inzi na kunyoga hadharani mbele ya watu, na lazima ukiri ati umekubali makosa yako. Kama hutakiri nitaua watu wengi sana, so lazima ukubali. Walimleta mpaka Akentaya. Akentaya akaambiwa kama hutaki niue raia wengi sana na watu wenyu wote, lazima ukiri na ukubali kwamba na kweti wewe ulifanya makosa kung'ang'ana na serikali. Oh yeah, Akentaya. Akentaya anamcheki Martin Brew, anaona wewe ni msaliti. Wewe ni msaliti Vavarai. Kisha watu wengi, rais wenyu, mheshimiwa mkuu wa wanajeshi wote, mkuu wa polisi wote, mkuu wa NYS yote, mkuu wa walimu wote, mkuu wa wakulima, mkuu wa kila kitu. We, uko wapi? Kumbe sasa Robert Hayes alijaribu kuongea, akaona akiongea na hii kitu ina overpower hii microphone, inakuwa ndio inaongea. Akajua bas. Sikiza mtazamaji, jamaa wetu alikuwa anatafuta Peter Weller. Wakati aliongea akasikia hii kitu iko na nguvu kiasi kwamba ikiongea hizi microphone hazitaongea, ndio itasikika kwa loudspeaker zote. Ile kitu ameshika sasa ndio itasikika kwa loudspeaker zote. Mwanzo iko na nguvu kuliko zile microphone, inanyonga hizi microphone na inakuwa ndio inaongea. Kwa hivyo aliamua kuongea kwa niaba ya President Bosavi. Mimi kama President Bosavi nimeamua kujiuzuru. Nimeona nimefanya makosa mingi sana, nimeua watu. Sio mimi nasema hivyo, na nimeamua sitaki kazi ya urais tena. Kwa hivyo mimi kama president wenyu President Bosavi nimejiuzuru, sitaki urais tena, na nimeamua nitawachia Akentaya kuwa rais wa jamhuri ya hapa Tangora. Walalaya, yenero sio yeye aliongea, mwenye aliongea ni jamaa wetu hapa basi Robert Hayes. Sasa watu walishangilia mwanzo, wanaamini amesema ati amejiuzuru, kisha jamaa wetu sasa akakuingilia live and direct. Bash, lazima huyu jamaa aweze kuonwa kando yeye na kikosi chake. Wewe wazo kole mwe, wazo kole mwe. Wewe kunaenda namna gani? Wanajeshi wakaja kumeharibika. Una akaamua kuja kupiga simu kuitisha usaidizi. Hello, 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 wanajeshi wa ile pande nyingine akasikia hapa kong kong kong. Kong, we. Unajua nasikia ukisikia kong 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 kuna pahali zimewekwa pesa mingi sana. Mtu atoka kwa uguo. Ni pesa irajeta, hii ni pesa inaniita. Akafungua fungua akapitwa naye pesa inakuita inatoka wapi? Guy, badala ya pesa ni kifo. Hoi. Ati mtu akisikia konkonga kuwa peke yake ni pesa inamuita. Hawa kujaribu kupiga marasasi. Wapi? Jamaa wetu alishachomoka kitambo. Akentaya fasta fasta akachukua na jamaa wetu. Wewe ni nani wewe? Wewe nyama tu, sio nyama tu. Mimi ni Robert Hayes. Tumekuja kukusaidia kwa doshe. Twende. Alright. Jeshi, jeshi, kama mnafanya nini wanajeshi kujeni? Tankara kaitwa. Tankara kaitwa sasa. Hapa nakwambia ndugu brother mpenzi, sasa ni kitanzi. Makombora ziko mingi zaidi zimetegwa za nyawizi, lakini sasa remote ya kuzilipua, remote ya kuzilipua iko hapa basi bila shaka para na jamaa wetu Peter Weller, tanka ndilo shasha. Sasa ni Robert Hayes goje. Peter Weller alipua lile tanka. Lipua tanka Peter Weller. Lipua tanka Peter Weller namna gani? Lipua hili tanka Peter Weller. Peter Weller tanka. Asante. Twende shasha. We.
Martin Buru wewe, ili nisikuoga vibaya, chukua huyo mzee nendo mfiche. Bash, twende sasa. Leo Martin Buru pia ni mwana CIA, kwa hivyo anajua vita na kadhalika. Ili Peter Weller upande wa juu, Robert Hayes upande wa chini. Sasa ni kitanzi kukabiliana hapa basi bila shaka pale proper na wanajeshi wake General Bosavi the president. General Bosavi the president na wanajeshi wake. Sasa mtapenda Peter Weller. Fanya speed mwanzo right on time. Robert Hayes kumsaidia, aipigwa risasi moja mkono vile vile. Chukua na wewe. Akona SGPMGWC. Akona Special General Purpose Machine Gun with a semi karabashta. Ala, baba na ulikuwa wapi? Nilikuwa nimevugiwa kidogo lakini wanajeshi ndio hawa. Twende. Ala, masoja wake General Bosavi. General Bosavi mwenyewe ameingilia zile vita sasa. General Bosavi hataki mchezo, hataki urais wake uende, hataki urais wake uende. General Bosavi hataki urais wake uende hata kidogo. Check maneno. Ala, ashalala. We yet. Aliita wanajeshi wake kwa wingi zaidi General Bosavi. Wanajeshi wakaitwa wote wakakaa kona moja. Peter Weller wakazingirwa. Ukai. We. Msikie venye watu nasikia wako wengi. Unaonaje tukisarenda? We hana gutinagio. Chunga bana. Hapo ukisema ati ni kusarenda unakatakatwa. Hakuna cha kusarenda hapa. Hauwezi ukasema unasarenda. No way. Sasa Peter Weller aliendelea kutafuta hapa basi mahadi grenade. Alright. Kama ni kukufa tunakufa pamoja. If we die, we die together. If we live, we live together. But one thing for sure, and I tell you, we will never surrender. We will not surrender. Hiyo ni kitu nakuambia live and direct. Kama kuna kitu ambacho hatutafanya, manzi ni kusurrender. We can never, we shall not, and we will not surrender. Hiyo ni kitu ambacho sasa nakuambia live and direct. Bas, mabunduki zikawekwa wakachukua zile mahad grenade, kisha hapa basi wakachukua zile mazinga kubwa kubwa. Cheki mahad grenade nyingi sana, wakazichomoa ma safety pin. 1 2 3 turushe, sawa. Aya.
On 3.
1 2 3. 1 2. We, goja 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 goja. Tafadhali. Tusikufe. Na kubebereza, tusikufe. Haya, turushe hizi makombora bana, hawa watu bado wanajipanga na wanajongelea. We live together or die together. No retreat, no surrender. Chukueni mahadi grenade. Kuzubaishwa na mahadi grenade. Sasa wakachomoka design kama wako na mazinga mbili mbili sasa. Moja kati ya zile zinga zikiwa basi ni SGPMGWC sasa. Cheka maneno. La. 50-50. Picture to 50-50. Ikuwa hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Twende. General Bosavi, ukanyanyasa watu, ukaua kina mama, mukaiba chakula za watu wasio na hatia. General Bosavi, wewe na wanajeshi wako, this time around you are gonna koina mia santa sana. Akenta yo pane kama karaja tigireta mono. Cheki akenta ya sasa. Akenta anampeleka mbio mbio. Akenta yeye huyu sasa kwanza kuwa na SGPMGWC. Asante sana. Ana akuwa basi na MPMG multipurpose machine gun. Yule kijana yule mzee wetu. Akenta. Akenta ya sasa. Nguvu za umeme zote zikaripuliwa. Watu wengi, oe, watu wengi, oe. Twende shasha. Watuka watu. Akapigwa risasi. Kuzubazubana yeye hapa basi barasha kapara Peter Weller pia akapigwa risasi moja. Na ilile jitu kwa jina la Akentaya. Yani hapa basi General Bosavi, Peter Weller kajam. Unanipiga risasi? Aliweka kombora kwa bunduki. Unaniongezea risasi? Kombora kwa bunduki. SGPMGWC. Alimtumbukiza kombora kwa tumbo. Staili. Rrrr, kombora kwa tumbo. Rrrr, aka kwa tumbo. Ndio hiyo mimi. Rrrr, kombora. Rrrr, kalipuka. Cheki manyama manyama ndio kama kagere, ndio kama kagere. Hako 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 kanateremka kama kagere, kama kagere kake President General Bosavi. Wote chini sara kama hiyo. Watu wengi, watu. Sasa nao watu wengi ni hawa sasa. Watu wengi. Ala, asante sana. Akentaya is the new president.
Wakasarenda. Kwanza hakuna haja kupigana vita yenyewe, unaona utashindwa. Serikali yake yote hapa basi General Dictator General Bosavi imewekwa kando rasmi kabisa. Raia wakaamua wamemchagua bila kupingwa President Akantaya. President Akantaya akafanywa rais wa Tangora mara moja tena fasta na tena mara hiyo hiyo serikali ikachukuliwa na raia wakiongozwa hapa basi rashaka pale na communist mkubwa zaidi kwa jina la Akantaya. Uovu, unyanyasaji na hapa basi na uovu wote wenye ulikuwa unafanywa na serikali ukaisha, na Tangora ikawa nchi moja mzuri zaidi, ikawa na uhusiano na nchi zote za dunia, na ikapata apology kutoka kwa United States of America, na ikapata hapa basi bila shaka pale usaidizi kutoka Afrika mzima na kutoka Asia na kutoka Europe, na watu wote wakapenda President Akentaya, na nchi ya Tangora ikawa nchi mzuri na maisha ikawa mzuri sana kwa upande wa Tangora, president akiwa ni President Akentaya. Baada ya miezi kadha wa kadha, hapa basi bila shaka pale upande wa Munich, hapa ni upande wa Munich, waliweza hapa basi kuarika kufanya mkutano. Jamaa wetu hapa basi bila shaka pale mwana CIA Martin Brew, hali kadhalika Peter Weller na jamaa wetu Robert Hayes. Hapa bana, haiwezi hata tukatugojea tuanze kukunywa wine pamoja.
Bullshit.
Eh?
Crutch caught in the elevator.
Huyu jamaa wa CIA yako namna gani bwana?
Your fault.
Chukua pegi. Siku hizi sisi ni tajiri. CIA ilitupatia 1 million kila mmoja wetu. Eh? Nchi ya Tangora imetupatia 10 million kila mmoja wetu. Wakaambua hata hivyo President Bosavi nchi yake imesimama sana, imekuwa one of the best country. Na mimi nimeenda juu sitakai kukaa na nyinyi. Ah, tutaki pesa. Ikifika ni pesa, pesa tuko na mingi mpaka tunashindwa tutapeleka wapi. We mambo ya pesa tio eda. Bye, hadi wakati kazi ingine itatokea. Hadi wakati kibarua kingine kitatokea. Lakini